Talaka inagawanyika sehemu mbili. Kuna talakun sunni na talakun bid'i. Kuna talaka ya kisunna, ni mume kumwacha mke akiwa twahara ambayo hajakutana nayo. Mume akuache katika twahara ambayo maanake umejitoharisha kama leo, kisha akakuacha ukiwa twahara. Hii ndo inaitwa talaqun sunni, ambayo ndio kuacha kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu akikuacha baada ya kukutana naye, wewe huwezi kuanza kuhesabu eda, kwa sababu haijulikani kukutana huku kuna kitu gani kilichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii au tasrihu bi ihsan ni mume akuache ukiwa twahara ambaye hujakutana naye, ili wewe ukitoka pale unaanza kuhesabu eda yako ambayo ni eda ya kuachana katika uhai. Utaanza kuhesabu tohara zako ngapi? Tatu. Thalathata quru, ni tohara tatu. Uingie hedhini utoharike, uingie utoharike, uingie utoharike, mpaka unakuja kuingia ya nne ndio zimekamilika zile tatu. Sasa shida kubwa inakuja, wanaume wengi wanasema hizi kesi zinakuja na tunaziona, mimi mwenyewe zimekuja zaidi ya kesi nyingi sana. Mume anazungumza mbele yangu ananiambia, mimi nawe najua kuoa sijui kuacha. Lakini kwa sababu amekuja katika vyombo vya sheria vya kidini, nikamwambia wewe si Muislamu? Naam, Uislamu unatuelekeza, Allah anasema kukaa kwa wema au kuachana kwa wema. Sasa hivi hapa kukaa kwa wema hakuna. Kwa hivyo sheria ya dini hapa inataka muachane kwa wema. Kuachana kwa wema, kwanza umwache akiwa tohara, hamjakutana naye. Lakini pili, katika ile eda, ukiachwa talaka moja au mbili, ukiachwa talaka moja au mbili, mwanamke wa Kiislamu, talaka moja au mbili, wewe bado ni mke, unakaa kwenye eda, na eda yako utakaa pale pale alipokuacha, huruhusiwi kwenda kwenu, na inatakiwa akulishe na akuvishe na makazi, isipokuwa asikununulie sabuni tu na mafuta. Ukiachwa talaka moja au mbili, anakulisha, anakuvisha na makazi, chumba atakulipia. Kama ni chumba kimoja, yeye ahame akatafute pengine. Wewe utakaa pale muda huo wa nini mpaka eda yako iishe, ili ukitoka pale biashara iwe ipo sokoni. Na unaruhusiwa na sheria kufanya fanya vichombozo vyako pale ili huyu bwana ajirudi. Lakini akijirudi, usikubali kufanya ile ibada na yeye mpaka atamke nimekurejea. Swala la kuchanganyikiwa mkaanza kufanya ile ibada kabla hajakurejea, ile unahesabika hujarejewa. Katika sheria ya Uislamu kurejea hakupatikani kwa kukutana mume na mke katika tendo la ndoa, la, mpaka atamke radatuha ila nikahi, nimemrejea au nimekurejea mke wangu. Ukitamkiwa neno lile, uwe umekubali hujakubali, wewe ni mke. Ukipinga pale unapata dhambi. Ndio Mungu akasema at-talaqu marratan. Hii aya watu wanasema kuacha talaka tatu ni haramu, haipo. Hapana. Qur'ani yatakaisomwe ieleweke. Kuna kuiimba Qur'ani, lakini kuna kuisoma kwa mazingatio. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Surati Swadi aya 27 kama sikosei. Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani hii imeteremshwa ili watu wapate kujua maana yake. Sasa hapa at-talaqu marratani, Mungu anasema kwamba talaka ni mbili. Hapa anakusudia kwa yule ambaye Mume kamwacha mke talaka moja au mbili, talaka ambazo unaweza kumrejea mke ni talaka mbili, kwa sababu kama mbili zimeruhusiwa kumrejea itakuwa moja ni babu aula, min babu liktifa. Kwa hivyo aya hii inazungumzia talaka mbili kwa yule anayetaka kurejea. Mume akikuacha talaka mbili ana mamlaka kabla eda haijaisha ya kukurejea. Lakini Mtume aliulizwa ya tatu iko wapi? Hiyo talaka ya tatu iko wapi? Aya inaendelea, au tasrihun bi ihsan, au kuachana kwa wema, ya tatu hiyo. Hiyo ni aya katika sura al-Baqara kama sikosei, aya 200 kama na tatu kama sikosei. Lakini pia aya inaendelea, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Kama mume atamwacha mke, ai talaka ya tatu, huyu mke si halali kwa mume yule aliyemwacha talaka tatu mpaka yule mke aje aolewe na mume mwingine. Kwa hivyo kuna lugha inazungumzwa mtaani kwamba zama za Mtume ilikuwa talaka hakuna talaka tatu, na kuna watu wanajuzisha mtu akimwacha mke wake talaka tatu kwa pamoja kwamba ilikuwa ni moja. Hivi wewe uende dukani pale umpe muuza duka 3000, unataka kiberiti, alafu akwambie ni 1000, utakubali? Na waulize Waislamu, unakubali kwamba 3000 iwe ni buku? Inakubalika hiyo? Zama za Mtume na Saidina Abubakar na Saidina Umar miaka miwili, ilikuwa Waarabu lugha yao walipokuwa wakizungumza ni kwamba anamwambia mke wake anti taliqun, anti taliqun, anti taliqun. Anakusudia zile mbili ni kutilia mkazo ile ya kwanza moja, nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha. Lakini ilikuwa imezoeleka kipindi cha Mtume na Saidina Abubakar na Saidina Umar miaka miwili kwamba ilikuwa mtu anakusudia zile mbili za mbili za mwisho ni za kutilia mkazo ile moja. Ndio maana ile tatu ni moja, maana yake zile mbili hazihesabiki, ni kutilia mkazo. Zama za Saidina Umar watu wakabadilisha wenyewe. Mtu anaambia mke wake nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha. Ngapi? Zote hizo tatu. Saidina Umar akawapitisha na masahaba wakakubaliana wote. Na katika Uislamu Mtume anatuambia thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, at-talaq wan-nikah war-raj'a. Kuna mambo matatu katika Uislamu, ukweli wake ni kweli na ukifanya mzaha ni kweli. Katika mambo hayo ni talaka. Kama mume amekwambia nimekuacha talaka tatu, zimetuka tatu. Hivi naomba tuelewane vizuri hapa. Talaka tatu ni tatu, kwa sababu talaka kuna sarihun wa kinaya. Katika kuacha kuna matamko ya wazi na kuna matamko ya fumbo. Kama mume atakwambia nenda kwenu, hili ni fumbo, mpaka tumuulize ulikusudie nini. Lakini mume akikwambia nimekuacha, nimekuacha talaka tatu, hapo hahitaji kuulizwa, zimetuka. Nimekuacha moja, imetuka moja. Nimekuacha mbili, zimetuka mbili. Nimekuacha tatu, zimetuka tatu. Na hii ndio ijmaa na ndio kauli mu'tamad ya madhahibu al-arba. Maimamu wote wanne wamekubaliana tatu ni tatu. Na huwezi kuruhusiwa kuja kuolewa na huyu mume mpaka uje uolewe na mume mwingine tena kwa hiari yake, na ile ibada ifanyike, aje akuache kwa hiari yake, eda tena uje ukae ishe, ndo aanze kuposa upya. Akikuposa upya ukakubali na ndoa mpya, utarudi kwake tena kwa talaka ngapi? Tatu. Maana kama vile hujawahi kuolewa na yeye. Hili nataka lifahamike. Ndio maana nikasema mada hii ni ndefu, lakini tunagusa sehemu zile ambazo ni muhimu.